Nikamwambia jamani, shida ni nini? Wakasema bwana, sisi tuliongea na yule tuliongea bei 50,000 50,000. Nikamwambia biashara gani hizo mmefanya na hawa watu? Wakati mnaongea mimi sikuwepo, siwajui. Kwa ninyi kinachotakiwa ondokeni, au kama hamna nauli mimi niwasaidie, niwapeleke kwa gari yangu. Basi wale watu bwana tayari wameshatengeneza maneno kwamba walikuja kujiuza, kwamba wamekuja kujiuza, kwa hiyo wamerushwa, hawajapewa hela. Wakaanza kurusha mawe, wakarusha mawe, wakaita wahuni, wakaongezeka wengi sana. Walipoongezeka wengi ikawa ni vulugu vulugu. Naona hizi alama zote nimepigwa mawe. Kwa majina naitwa Moses, ni mtumishi wa Mungu kwa hapa Arusha. Nimekuwa mtumishi wa Mungu ambaye ninazunguka maeneo tofauti tofauti ya nchi. Kio ni kwamba ilikuwa hivi, mimi na marafiki zangu, hao marafiki zangu nimekutana nao katika urafiki. Kwa hiyo ni wenzangu ambao wao bado hawajaokoka. Ni marafiki zangu ambao hawajaokoka. Wakanipigia simu, ilikuwa ni saa 10 alfajiri, wakaniambia bwana, tumekwama kwenda mahali tunapoelekea ni mbali, tunaomba utusaidie kwa usafiri wako tufike nyumbani kwako mahali hapo, baada ya hapo sisi tutaondoka. Nikamwambia basi sawa. Nikatoka nikaenda kuwaona kwa sababu ni rafiki yangu na ni wa kiume, sikuwa na shaka lolote. Baada ya kwenda pale nikawakuta wako wanne, mwanaume mmoja ambaye ndo rafiki yangu na wadada watatu, na alikuwepo na kijana mwingine pia. Sasa baada ya hapo maeneo ya Kaloleni hapo nimewakuta maeneo ya Kaloleni wamesimama barabarani.
Maeneo gani?
Basi mimi nikafikisha nyumbani. Kuwafikisha nyumbani kumekucha sasa, hiyo ni saa 11. Wale wawili hawakuweza kukaa kwa sababu wao walisema bwana, sisi tunakaa mbali alafu tunawahi kazini, acha tuondoke. Hawa wawili watafuteni toyo, ambao wakabaki. Kwa hiyo wadada wawili kwanza alivyoondoka aliondoka na wale wadada waende kutafuta wote pikipiki. Wakati amekaa kama dakika 20 hivi, baadaye wale wadada wakarudi na madereva toyo, lakini yule alienda kuwatafutia pikipiki akawa hayupo, ambaye ni rafiki yangu. Walipokuja wakaja wakirusha mawe na kufanya vurugu. Nikamwambia jamani, shida ni nini? Wakasema bwana, sisi tuliongea na yule tuliongea bei 50,000 50,000. Nikamwambia biashara gani hizo mmefanya na hawa watu? Wakati mnaongea mimi sikuwepo, siwajui. Kwa ninyi kinachotakiwa ondokeni, au kama hamna nauli mimi niwasaidie, niwapeleke kwa gari yangu. Basi wale watu bwana tayari wameshatengeneza maneno kwamba walikuja kujiuza, kwamba wamekuja kujiuza, kwa hiyo wamerushwa, hawajapewa hela. Wakaanza kurusha mawe, wakarusha mawe, wakaita wahuni, wakaongezeka wengi sana. Walipoongezeka wengi ikawa ni vulugu vulugu. Naona hizi alama zote nimepigwa mawe. Sasa kabidi ili kuokoa gari yangu nikaenda kufunga geti. Nilivyofunga geti ndo wakaongeza mawe. Baada ya kuongeza mawe wakaongezeka wahuni wengine pale pale, wakaniibia simu. Hapo hapo wakavunja na gari, wakachukua redio ya gari. Wale matoyo wale ambao walikuwa wanashabikiana na hao wahalifu au wadada ambao wanaodai kwamba wamejiuza. Sasa mwisho wa siku wakaja balozi na wenyekiti pale, wakasema bwana mtumishi, kwa sababu wewe ndio umewapokea hawa watu na ni kwako, wewe ndio unatakiwa ubebe msalaba, chukua hata kiasi chochote wape hawa watu waondoke, ili kuondoa nini vurugu. Nikamwambia nawapaje fedha kwa kitu sikijui, hawa watu siwafahamu, na aliyekuja nao amekwisha kuondoka na mwenzao. Umeelewa eh? Kwa hiyo baada ya hapo sasa askari wakafika pale. Baada ya kufika pale tukapelekwa wapi? Central. Baada ya Central kesi kafunguliwa pale. Baada hapo mzamana ukatolewa. Baada ya mzamana kabidi kuja tena Nyumbani. Hapana, mimi sikuwakuta kwenye klabu kwa sababu nimewakuta wamesimama barabarani wananisubiri. Wakiwa na huyo ambaye ndo rafiki yangu sasa aliyokuwa nao, wakiwa wako wanne.
Majira gani hayo?
Ilikuwa ni saa 10 alfajiri.
Ehe, baada
Hawakukata dakika chache, kwa sababu kwa kutoka pale maeneo ya Kaloleni mpaka nyumbani kwa gari huwezi kimbia spidi, tunafika karibia saa 11 pale nyumbani. Kwa hiyo baada ya kufika tu wakaondoka. Walivyoondoka wale wawili, sasa hao wengine wawili ambao walikuwa wanadai nao watafutiwe pikipiki, wao wanakaa nasikia maeneo ya karibu. Ni maeneo ya karibu. Kwa hiyo ikabidi sasa kwa muda ule ule mtumishi mwingine, yule rafiki yangu mwingine akaenda kutafuta toyo. Kwa hiyo wakawa wanafanya, wakaanza wakaondoka wote. Walivyoondoka wote ndo wakarudi sasa kufanya vurugu. Hakuna chochote tulichofanya. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu, hakuna chochote nilichokifanya. Kwa maana yake kama ingekuwa mimi kuna kitu chochote nilikifanya, nilikuwa sina sababu ya kuanza kuwafukuza wale watu au kugombana nao, kwa sababu ingekuwa ni fedheha. Lakini pili, kwa sababu ilikuwa ni alfajiri sana, mtu umelala naye ndani chumbani kabisa, hamwezi kwenda kugombania barabarani. Maana kama nilikuwa ni kitu nimefanya, wale wadada wasingeondoka ndani na kuondoka. Yaani kwa namna walivyovaa, kwanza wadada wamevaa miwani, wamevaa nguo za heshima safi. Kwa sio rahisi kwa namna kwamba yule dada ni labda ni mtu wa design fulani. Yule rafiki yangu aliyewaleta, kwanza simu yake ikawa haipatikani. Baadaye ikapigwa simu namba ngeni, kupokea simu nakuta ni rafiki yangu. Rafiki yangu anadai hivi, bwana samahani, wale wadada waliandaliwa na wale majirani zako, wale madevatoyo ndo waliwatengeneza ili kukuchafua wewe. Wale wadada walikuwa wao hata hawakujui na wewe husiki kwa chochote. Ndiyo simu aliyopiga. Nikamwambia wewe uko wapi? Akaniambia mimi sasa hivi niko Dodoma kikazi. Ndicho alichoniambia. Akaniambia niko Dodoma kikazi. Akampigia simu yule mdada ambaye alikuwa ni mwenzao sasa na hao. Akasema bwana, hao watu walipofika pale mtaani, walipoenda kutafuta toyo, kuna vijana wahuni waliwachukua wakwenda kuwapanga, wakasema huyu mtumishi tumemtafuta muda mrefu, tumekuwa tunamtamani sana sana mtaani hapa, anajifanyaga yeye ana maisha mazuri, anajifanyaga yeye ni mtakatifu, hakai na watu, kwa hiyo tunataka tumvue nguo. Ndicho hicho kitu. Na kweli tukio lilivyokuwa ni kwamba alikuwa amekuja kunivua nguo kwa maana ya kunifanyia ukatili usio wa kawaida. Mimi nilikuwa naishi na vijana wa kazi na watumishi wenzangu wa kiume. Mama tuko naye isipokuwa kuna distance, kwa sababu yeye kuna mahali ana shughuli zake na mimi kuna mahali na nini na shughuli zangu. Kwa wala hakuna shida aina yoyote ile. Anakuja tunaonana na tunaongea kwa simu kila kitu. Yaani sana wewe mke wako amesafiri kwenda mahali au kuna shughuli, labda yuko kikazi mahali, yuko na shughuli zake. Hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu, niseme kweli. Mimi nina tabia moja, ninapenda urafiki na watu ambao hawajaokoka na ambao wameokoka. Kuna marafiki zangu wengi sana na wengi pia wanafahamu kwamba huyu bwana ni mtumishi wa Mungu, lakini asilimia kubwa wengine hawajui. Mara nyingi nimekuwa nikienda mahali nikikuta kuna vijana tunacheza pool table, tunafurahi, sio eneo moja, kwa sababu nina urafiki na watu ambao hata kanisani hawajuagi, lakini marafiki zangu, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiroho kwa ajili ya jamii ya watu wote. Sina ule ubaguzi kwamba huyu ni mlevi, labda huyu ni muhuni, huyu ni nani. Mimi sinaga huo utumishi wa design hiyo wa kuvaa majoho, siongei na watu. Hapana, mimi ni mtu wa watu, na vijana wengi wanaonifahamu wananifahamu kwa namna ambao ya wema kabisa. Mimi kwanza tuna siku 100 za maombi kwa ajili ya kuombea rehema watu wote walio nitengenezea hizo tuhuma, akiwemo mwandishi na wengine wote waliohusika. Mungu awasamehe sana, hawajui watendalo. Kwa sababu ndugu mwandishi, mimi leo nina mama na nina baba, lakini pia mimi nina mtoto na nina watu wanaoniangalia mimi, wanaoniangalia kama baba wa kiroho. Umeelewa vizuri? Wewe unapotengeneza tuhuma za kunichafua mimi, wewe una mtoto, una baba, una mama. Biblia inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Leo wanashangilia wakisema huyo ni muhuni, wataongea mambo mengi sana, lakini na wao watazaa watoto wa kiume na wa kike.